Next up, siku hizi wana hawana utu, nje mbuzi ndani chui, hawakigusi kichuma chenye kutu na supu nimeshaitia tui. Look, wengine wanadai Kiingereza ni kingi, hawajui kama mimi nawaza fedha mingi, nivuke boda nirudi TZ na ushindi, man I love my team bila wasi.
Lord, show me where the money at, maana hali si shwari. I cannot take it no more, I cannot take it no more. Overtime ndo kinachofanya nikamwone sadari. All I'm tryna do is
Kubadilisha buku kuwa laki, laki, buku, laki, buku kuwa laki, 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 buku, laki, laki.
Nadhani kitu ambacho mimi kinanipa upekee au kinacho, yani selling point ya muziki wangu, kinachowafanya watu waupende muziki wangu, kwanza kabisa is how I do it, the flow, au sio? Flow yangu ukisikia kwenye trap beats, unajua kuna zile flow fulani ambazo ni common, yani mtu yoyote kwenye beat ya trap akisikia hiyo ndio flow ambayo itakuja, sio mtu yoyote, sorry, msanii yoyote ambaye ana rap akisikia beat hiyo ndio flow ya kwanza kabisa itakayokuja kichwani. Umeona? Mimi huwaga sina zile pale. Kwa mfano beat ya, I mean, track ya Makaveli ilivyotoka, kipindi kile kulikuwa na designer anapanda. Kulikuwa na ile flow ya designer ile ambayo ndo marappers wengi sana walikuwa wanaitumia, lakini mimi nilikuja na flow yangu nyingine tofauti kabisa kwenye beat kama tempo zile zile. Hicho cha kwanza.
Sounds out by the zile zile man, they getting bodied by a fat boy. Downtown they don't know I'm trapping 'cause the monekano wa kitrash boy.
Cha pili, jinsi ninavyoweka messages. Unajua mimi nafanya trap music. Wengi sana wameshazoea hata wakina Snoop kuna video fulani wanafanya mockery kwenye trap, au sio? Wanazungumzia trap lakini kama wanaimock fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshaonekana trap ni kama muziki wanaofanya wako so ignorant. Umeona, people that don't really give a shit about anything. Yani they just want to party and you know, evil. Lakini mimi najaribu kuwa opposite mara kwa mara kila ninapojaribu kutoa track, lazima niwe na address kitu fulani. Lazima kuwa na message ambayo na encode mule for a person to decode it and aka benefit kwa upande mmoja au upande mwingine. Nadhani hilo hasa ndo swala ambalo linafanya muziki wangu huo unapendwa.
Laki, laki, buku, laki, laki, buku kuwa laki, laki, buku, laki, buku kuwa laki, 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 yeah, yeah, laki.
Ndio ngoma zangu nyingi sana nimeimba kwa Kiingereza mistari, kuna sehemu nime spit fast kinoma tena ikiwa kwa Kiingereza. Umeona? Lakini mara nyingi sana waga najitahidi chorus ziwe chorus fulani hata muuni akisikia anaielewa, hata kama hajui Kiingereza. Na ndio maana chorus pia mara nyingi sana zinakuwa za Kiswahili.
Au umenichoka baby, just say usinitende, ila unipende, unijali na kuniti kama ulivyoniahidi.
Mimi na wewe go way back kama mziki wa hip hop na K that tatizo na nipe headache, I'm thinking maybe unachofanya ni payback. I'm afraid that tashindwa kuendelea kama kuiacha tabia utaweza. Nacheza na akili na hisia na kuvumilia nashindwa for real. I cannot chill.
Yaani naweza nikasema comment ambazo mimi nazipata kunijenga ni zile ambazo zinanitisha. Unajua zinanitisha vipi? Unakuta mtu anaweza akakucheki hivi akakwambia bro, yani wewe ni noma, yani mimi zamani nilikuwa shabiki wa fulani fulani na fulani na fulani, lakini kwa sababu sasa hivi naona kama anazingua, yani mimi ni shabiki yako wewe, yani you're the best, the way you do it, how you do it, yani ni noma. Unajua kwenye beat unavyofanya, yani mzee, yani unajua yani kwa unakuta mpaka ukiangalia sasa wale watu ambao wamekutajia ambao ndo walikuwa anawashabikia na wewe mwenyewe ni low key, yani shabiki yao. Tena wengine sio low key kabisa kwa sababu wengine ni legends. You understand? Kwa hiyo sasa nikicheki kwamba huyu alikuwa ni shabiki wa mtu fulani ambaye ni legend, alafu sasa hivi ananiambia ni shabiki yangu mimi, au sio? Kwa hiyo yani inabidi nifanye juu chini nisimuangushe. Unajua, kwa sababu nikimwangusha yani sijui itakuwaje yani. Kwa hivyo inanijenga kwamba nikishaona vile inabidi sasa nifanye kazi kwa bidii zaidi, au sio, niandike ngoma nzuri zaidi, ngoma ambazo unajua kila ngoma inakuwa na response yake. Umeona? Kwa hiyo mimi kama msanii natakiwa niangalie kabisa nilivyotoa ngoma hii response yake ilikuwaje, nilivyotoa ngoma hii response yake ilikuwaje, hiyo ameelewa kuliko ile pale. Kwa sababu gani hiyo ameelewa? Umeona? Na sio kwa mashabiki tu, hata pia ngoma progression yake itakavyokuwa inaenda. Hii imefika hapa mpaka hapa, hii imefika hapa mpaka hapa. Kwa nini? Hii imefika hapa, hii imefika pale, hii huko haijafika. Umeona? Kwa kufanya hivyo ndo sasa mimi mwenyewe pia nakuwa najengeka kwamba inabidi nifanye hiki na inabidi nifanye hiki. Inabidi ni go hard zaidi, au sio, inabidi niimbe Kiswahili zaidi.
Wengine kuna kipindi wanalalamika, tatizo unakaza sana uimbi mapenzi wewe, kwani hujai kupenda nini na nini. Kuna track kweli nikaziandika za mapenzi, au sio? Nipende ni track moja nzuri sana ile ya kigitaa, kuna jamaa fulani anapiga gitaa, yeah, ile pale track niliandika baada ya watu kusema hivyo, yani kwamba kwa nini utuimbii mapenzi, kwa nini wewe kila siku ni kukaza tu harakati mishemishe nini, unajua eh. Kwa hiyo ikabidi tuandike Nipende.
Kataa mabao nafanya kusema haiwezekani.
Kwa hiyo yeah.
You got me going insane. Daily nawaza nini unakosa. I thought we were doing okay wait. Au sababu ni pesa. Na kama ni pesa mbona kila siku mimi najitesa, ninachopata kwako naleta ili mradi tu nikono kicheka. Ama ndo meshachoshwa maisha kisalama getoni. Sina jina wala hela japo mimi msanii. Kiwango changu kimeshuka cha mambo fulani. Siku hizi sina styles kama sutra ndo hunizimi.
Inakuwaje my girl, umedistabu langu love, umenifanya vibaya, mi nashindwa takula, mbona ninaona kama sikosei, au umenichoka baby, just say usinitende, ila unipende.
Maana ya trap music kwangu mimi kama mimi ni mziki ambao yani naweza nikasema ni hip hop, au sio? Maana ile ile ya hip hop naweza nikasema ni isipokuwa ni hip hop fulani ambayo ime evolve kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na vizazi pia vinavyokuja. Unajua, kwa sababu watu kama sisi ambao sasa hivi tuko kwenye trap, haimaanishi kwamba tuwajue kina Pac, akina Biggie, akina nani, au sio? Haimaanishi kama tuwasikilize akina Rakim, akina nani, tunawasikiliza bado tunawafahamu, au sio? Bado walichokirap wale au vitu ambavyo wanafanya wale, sisi tunajaribu kuvileta mpaka sasa hivi, isipokuwa ni kwa mtindo mwingine tofauti. Umeona? Kwa hiyo trap music kama trap music kwangu mimi maana yake ni hiyo, kwamba naweza nikasema ni hip hop na vile vile ni biashara. Inachoongeza kwenye mziki wa Bongo Flava, mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilivyoanza kurap, I mean, nilivyotoa Makaveli, track ambayo pia watu walikuwa wanaishangaa wakisikia ni Panda. Nilifanya remix ya Panda. Umeona, nilifanya remix ya Panda, ilikuwa kali sana, kali sana ilikuwa. Kwa hiyo watu walikuwa wakisikia wananiambia, "Bane, this is what the game have been missing." Yaani kwamba game hiki ndio kitu ambacho ilikuwa inakosa. Yaani kwamba kulitakiwa kuwe na ladha fulani za hivi ambapo maana sio kila siku rotation zote, video zote zinakuwa zinapiga nyimbo za aina moja tu. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku hata wale ambao wanakuja nyuma yetu wote pia watakuwa wanafanya hivyo hivyo. Lakini endapo kutakuwa na vary ya mziki ambao unasikika na mziki ambao unafanyika, ndio pia hata competition itakuwepo. Umeona? Na competition means business, business means profits. Kwa hiyo ni kitu kama hiko ambavyo mimi ninavyoiangalia.
Yeah. Yep, yeah. I'm about to be an icon living. One good sin, I made the Lord forgive me. I'ma put Kimara on the map, no kidding. Peep the game that we sticking to the script, no cheating. Got them fools tripping cause my style's so vivid. When I'm out to get it, I ain't got no limits. Vipi ni rap kuhusu Lambo, jina kati nakosa hata hela ya bando. Mjini I've been quiet for a minute, but now I'm back for a killing.
Yeah. Mimi bwana, idea zangu za kuandika ngoma au idea za ngoma zinakuja popote kiukweli.
You know that we gotta get it and keep it really cool. Bro, I'm a
As long as nasikiliza beat, nikiwa natembea mara nyingi nikiwa nasikiliza beat, ila nikichill hivi hata nisiposikiliza beat. Lakini trigger, au sio, trigger ya kuandika, nikakaa chini nikaandika verse ambayo hiyo verse ni lazima iwe kali. Ninaandikaga nikiwa na emotional. Naweza nikawa na hasira sana, naweza nikawa na furaha sana, naweza nikawa niko disappointed sana, naweza nikawa niko yani sielewi, yani unajua kuna wakati unafika unakuwa confused, like life seems like oh, yani unajua kuna kipindi unafika unaona kama dunia nzima uko mwenyewe tu and you have absolutely nothing to do and no one to turn to. Unajua kipindi hicho sasa mimi ndo ninapoandika verse, na nikiandika verse lazima iwe kali. Alafu kitu kingine, naweza nikaandika verse nikiwa na hasira sana, lakini verse ikawa ya bata mbaya. Au naweza nikaandika verse nikiwa na furaha sana, lakini verse ikawa ya huzuni kinoma yani, au ikawa very emotional. Kwa hiyo yani mara nyingi sana ile rage yangu waga na itune. Yaani nikishakuwa emotional tu, zile emotions nazitune, alafu nazipiga pale.
Overtime ndo kinachofanya nikamwone sadari. All I'm tryna do is kubadilisha buku kuwa laki, laki, buku, laki, buku kuwa laki, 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 buku, laki, laki, buku kuwa laki, laki, buku, laki, buku kuwa laki, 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 ya, laki. Makaveli, mbona kimya ama umefeli?
Veli. Ama umefeli, feli, veli.
Makaveli, mbona tukuone kwa hoteli?
Pani kwa hoteli, teli, veli.
Makaveli, hivi bado unatoka na Kelly?
Natoka na Kelly, Kelly, veli.
Makaveli, lini utatoa ngoma kama Makaveli? Maswali mengi, what you want from me boy?